Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: tutakujuza jinsi teknolojia inavyosaidia kubadilisha mipangilio ya ujenzi wa miji ili kuleta maendeleo. Baadaye tutaangazia biashara inayozidi kukua ya kutunza nywele za kiasili na nafasi zilizopo kwa wajasiriamali katika sekta hiyo. Kisha msimu wa kampeni na uchaguzi umekamilika nchini Malawi, lakini majukumu lukuki yanamsubiri rais aliyechaguliwa. Tutakujuza na kujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Watu wengi wana ndoto ya kumiliki nyumba ya kifahari au kuishi maisha mazuri katika mji ulio na mipangilio mizuri. Hata hivyo, wanaofanikiwa kutimiza ndoto hii ni wachache. Lakini tafakari iwapo teknolojia ya kisasa ingetumiwa kubadilisha hali hii kiasi kwamba unaweza kufanyia mpango wenyewe majaribio kabla hata ya kuanza ujenzi wenyewe. Sasa teknolojia ya virtual reality ina uwezo huo na inatumiwa katika mipangilio ya miji. Huku idadi ya wakazi ikizidi kuongezeka katika miji, kuna wajasiriamali ambao wanabuni suluhu za kusaidia kuwepo kwa mipangilio inayozingatia maendeleo katika miji. Najumuika naye Zawadi Mudibo ambaye yuko katika kongamano la UN Habitat hapa hapa jijini Nairobi, atueleze zaidi. Kwako Mudibo.
Shukran. Umezungumzia swala la mipangilio ya maeneo miji na teknolojia ni muhimu sana, hususan katika
Tumempoteza Zawadi Mudibo hapo, tunatumai kwamba tutampata hivi punde atueleze zaidi. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameapishwa tena kwa muhula wa pili. Rais huyo mwenye umri wa miaka 76 anakabiliwa na muda mgumu, ikiwemo Benki ya Dunia kukadiria kuwa uchumi wa Nigeria utakuwa kwa asilimia 2.2 tu mwaka huu, huku ukosefu wa ajira ukifika zaidi ya asilimia 20. Muungano wa maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC kwa mara nyingine tena umekataa ombi la Burundi kujiunga na jumuiya hiyo kufuatia kutokidhi vigezo. Hii ni kutokana na mgogoro wa kisiasa ndani ya nchi hiyo pamoja na mvutano kati yake na taifa jirani la Rwanda. Ndege ya Boeing 737 Max 8 inaweza kuchukua muda wa kati ya wiki 10 na wiki 12 kabla ya kuhudumu tena. Haya ni kwa mujibu wa chama cha kimataifa cha usafiri wa ndege IATA. Ndege hiyo ilipigwa marufuku duniani baada ya kuhusika katika ajali mbili ikiwemo ile ya Ethiopian Airlines mwaka huu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye biashara inayozidi kukua ya nywele asili za Kiafrika. Tukisonga mbele ni kwamba biashara ya nywele asili za Kiafrika imeanza kupata umaarufu na kutishia kuchukua nafasi kubwa iliyokuwa imechukuliwa na soko iliyokuwepo ya nywele. Utafiti wa shirika la Mintel unaonyesha kwamba sekta ya nywele nyeusi kote duniani ina thamani ya dola bilioni 500. Idadi hii ni zaidi ya asilimia 25 ya pato la taifa nzima la Nigeria ambalo ni zaidi ya dola bilioni 375. Shirika la kimataifa la Euromonitor linasema kwamba raia wa Afrika Kusini, Nigeria na Cameroon peke yake hutumia zaidi ya dola bilioni 1.1 katika bidhaa za nywele, lakini mauzo ya baadhi ya bidhaa za nywele yamepungua kwa asilimia 40, kwani watu wengi wanaendelea kupendelea nywele zao asili. Ukuaji huu hata hivyo umekumbwa na changamoto ya ongezeko la bidhaa gushi za nywele sokoni. Je, hili linaweza kukabiliwa vipi? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wametupa maoni yao.
Sisi wenyewe kama wabunifu tunaweza fanya mambo kadhaa kujichunga na kujikinga, kama kufanya QR code kwa product zako, ndio customer akienda pale kwa supermarket akiscan ile QR code anajua hiyo bidhaa ni ukweli na si bandia.
Jambo la kwanza, tunafaa kuhakikisha kuwa mikakati ambayo imewekwa katika vituo vya Kagua bidhaa zinazoingia nchini inazingatiwa kikamilifu.
Kwa sasa naungana naye mkereketo wa nywele za kiasili Sheila Ndinda ambaye pia ni anamiliki saluni ya Spritz Hair Salon. Sasa kwa nini umaarufu wa nywele za kiasili umekuwa ukiongezeka sana katika miaka hivi karibuni?
Naweza sema ni kwa sababu wanawake wengi wanataka kuembrace culture yao, wanataka kufanana na vile wazazi wao walikuwa wanakaa huko kitambo, so watu wengi wanaonelea ni afadhali wakuwe na afro nywele.
Na unaona pia katika mitandao ya kijamii watu wengi wanapiga picha wanaweka pale, unadhani hiyo pia imechangia?
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kuna wanawake wengi wana encourage wanawake wengine, wanaonyesha vile wataweka hizo ma products kwa nywele yao, na wanaonyesha pia different hairstyles za kuweka kwa nywele yao, so inachangia kabisa.
Lakini pia kuna kutunza sasa nywele zenyewe, na baadhi ya watu wameona kwamba hii ni biashara, wakaleta bidhaa gushi ambazo bidhaa bandia sokoni. Imekuwa changamoto sana. Tunaweza kukabiliana vipi na swala hili?
Naweza sema kama wewe unataka kununua hizo bidhaa, ni vizuri sana kwanza ufanye research yako, uhakikishe kwamba product yenye unanunua si ya bandia. That's the only way.
Lakini kwa mtazamo wako, maanake unashughulika katika sekta hii, unaona bidhaa hizo zimekuwa nyingi sana,
Zimekuwa mingi. Zimekuwa mingi.
na labda wajasiriamali wadogo ama wafanyabiashara wadogo, kuna nafasi gani kwao katika sekta hii ambayo inaendelea kukua?
Naweza sema ni vizuri sana wafanye research kabisa, wafanye research wajue their target audience, ndo wakijua wanaingia kwenye market, wajue ni nani wanataka kuuzia hizo bidhaa.
Kwa sababu soko lake, kuna soko la kuuza bidhaa zenyewe, kuna wapi pengine ambapo wanaweza kutengeneza fedha katika sekta hii?
Online. Online wanaweza tengeneza vizuri sana. Yeah.
Kwa mtazamo wako, sekta hii ya nywele za kiasili miaka 5 10 ijayo itakuwa imefika wapi hapa Afrika?
Naweza sema itakuwa kubwa sana kwa sababu right now tuko na watu wengi sana ambao wanaenda natural. Wanawake wengi sana wanavaa nywele zao afro, kwa hivyo 5 years from now itakuwa kubwa sana.
Kwa kifupi sana, serikali zinaweza kusaidia vipi kusaidia wafanyabiashara katika sekta hii?
Ni kuhakikisha tu ya kwamba kila mtu mwenye anafungua biashara ya kuuza hizi bidhaa ako very licensed na anahakikisha kwamba wamefuatilia njia zote za ku make sure hizo products ziko vizuri sana.
Asante sana Sheila Ndinda. Sasa tukisonga mbele ni kwamba Rais wa Malawi Peter Mutharika ameapishwa kuchukua muhula wa pili madarakani kufuatia kuwashinda wapinzani wake katika uchaguzi ambao umekuwa na utata. Lakini kama anavyoeleza mwandishi wa BBC Hudhaifa Aden, kuna mambo kadhaa Rais Mutharika itabidi ayape kipaumbele. Tazama.
I, Professor Arthur Peter Mutharika.
Baada ya kupata hatamu mpya ya uongozi, Rais Peter Mutharika aliwahimiza wananchi kuungana kujenga nchi kufuatia uchaguzi. Hali ya kukata tamaa kuhusiana na uchumi, kiwango kikubwa cha watu wasiokuwa na ajira na ufisadi uliokithiri ni mambo ambayo yanawakosesha raia wengi wa Malawi usingizi. Nchi ambayo ina watu milioni 17 na inayotegemea hasa kilimo imekuwa ikipokea sana ufadhili wa misaada na ikiwa na dola bilioni 1.1 zinazoiwezesha kuendesha mambo.
The public sector is saturated right now.
Sekta ya umma imejaa pomoni.
So there are a lot of people that are jobless, and we need people that can get innovative ideas and put the ideas out there and employ more people.
Tunawahitaji watu wenye mawazo ya kuvutia na yatakayoweza kutumiwa na kuajiri watu wengi zaidi. Kupata fedha hasa ni muhimu kwa vijana wa Malawi.
And at the same time, they need to kind of link these people with people that have the money.
Kati ya wale wenye mawazo ya kuvutia ni Beatrice Mavuto, mbunifu mjini Lilongwe na ambaye anatumaini kuimarisha biashara kubwa ya mitindo. Ni nyakati za hali ngumu, lakini ana matumaini kuhusu siku zijazo.
I feel like a lot of people these days who are
Mitindo ni mashini ya kutengenezea fedha. Ninahisi kwamba ikiwa serikali itasaidia na kuelewa ni vipi inaweza kuleta fedha, hili huenda likasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi, kwa kuwa sekta ya mitindo inaimarika upesi na ni sekta tajiri.
and yet they're just sitting around.
Karibu asilimia 80 ya watu wa nchi hii wanaishi katika maeneo ya vijijini, na Rais Peter Mutharika alisifiwa na baadhi ya watu kwa kuufanya uchumi wa Malawi kuwa thabiti.
Ufisadi uko kila mahali. Tuchukue mfano, mimi naendesha teksi ya pikipiki na sina helmeti. Ikiwa nitakutana na maafisa wa polisi, itaandikishwa nimefanya kosa. Ni kwa nini watanikamata? Ni kwa sababu pikipiki yangu haina bima. Mimi kuachiliwa kutoka polisi, nitahitajika kulipa pesa nyingi.
Vijana wa Malawi wanaona elimu ni njia moja ya kukwepa ufukara mkubwa, Licha ya kwamba baadhi hujiuliza maswala kuhusiana na masomo yanayotolewa katika baadhi ya vyuo vingi vikuu vya kibinafsi na ambavyo vinajengwa. Nafasi zikiwa chache katika vyuo vya serikali, hawana namna.
And the problem in Malawi is that
Wanafunzi wengi zaidi wanaomba nafasi za kujiunga na vyuo vikuu, lakini mpango wa kuchukua idadi fulani ya wanafunzi kutoka sehemu fulani huwazuia wale waliostahili. Kwa hiyo vyuo vingi vya kibinafsi vinajitokeza. Tunataka serikali ipunguze gharama za elimu ili wengi wetu tuweze kujiunga na vyuo vikuu.
to pursue their studies.
Sasa tunarejelea suala hilo la teknolojia kutumika katika mipangilio ya miji, ambapo tunaungana tena na Zawadi Mudibo akiwa hapa hapa jijini Nairobi. Kwako Zawadi.
Mwangangi, nilikuwa nakueleza kuhusiana na teknolojia hii ambayo inakupa uhalisia wa mambo, jinsi ambavyo mipangilio ya miji au maeneo miji inastahili kuwa, na inasaidia sana katika nyakati hizi za sasa au katika mifumo ya sasa. Ukiangalia ni ndani ya jengo hapo, na moja kwa moja ningependa tu twende kwake Princely atueleze umuhimu wa hii teknolojia ni nini. Princely.
Teknolojia hii inaweza kutumika katika kuwashirikisha wakazi wa eneo fulani, kuwafanya wawe katika kuwashirikisha wakazi wa maeneo wanaoishi katika maamuzi ya mipango miji ya makazi yao.
Naam. Hivyo ni kusema kwamba serikali ama wanaopanga kuhusiana na mambo ya miji wanaweza kuwahusisha, wawaambie tunataka kutengeneza au kubadilisha maeneo haya na tunataka yawe hivi, kwa hivyo watoe michango yao, au sio?
Kabisa kabisa.
Kumekuwepo na makampuni au serikali za barani Afrika ambazo wameweza kuhusisha katika teknolojia hii ambao wanatumia ama wanapania kuitumia.
Kabisa tuna mazungumzo na shirika linalofanya masuala ya kuwashirikisha wakazi wa maeneo katika maamuzi ya mipango miji, na hii ni nchini Tanzania, na tunaona kwamba teknolojia hii kweli inaweza ikatumika kuwasaidia katika kazi zao.
Naam. Naam, ulizungumzia pia kuhusiana na swala zima la kuweza kutoa taarifa kuhusiana na maendeleo ya maeneo miji.
Ndio.
Zipo mbinu zipi tena ambazo hutumika katika kufanya hivi?
Ndio, kuna mbinu mbalimbali za kiteknolojia, kwa mfano masuala ya video ya nyuzi 360 kama virtual reality ambayo inaweza kukufanya wewe ukawa kama uko katika eneo hilo kiuhalisia kwa kuangalia video hiyo.
Naam, kwa kifupi. Shukran sana. Huyo ni Princely Glorious akitueleza kuhusiana na teknolojia hii na jinsi inavyotumika. Kwako Mwangangi.
Asante sana Zawadi. Ni ajabu ya teknolojia kuleta itilafu saa zingine wakati unazungumza kuhusu teknolojia. Mwisho mwa Mitikasi leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Hadi wakati mwingine, mie ni Peter Mwangangi. Alamsiki.